Baba, tumeona mkono wako mahali hapa, tumeona nguvu ambayo iko ndani ya jina lako Yesu, kifanya nguvu ambayo iko ndani ya damu yako Yesu, imefanya kazi mahali hapa. Pokea sifa na utukufu. Tunanyenyekea tena mbele zako Baba, tukiomba utuongeleshe, tukiomba Baba utufundishe, tukiomba Baba utukemee. Asante Baba, maana umetenda. Ili upokee sifa na utukufu. Wajala, sema amen kwa sauti. Yanataka tuende kwenye mafundisho kwa siku ya leo, na najua Mungu atakupatia neema na utaweza kuyafuata mafundisho. Nataka kuinua sauti yako. Nataka kuongelea kuhusu kuvunja misingi mbaya katika familia. Kuvunja misingi mbaya katika familia. Breaking bad foundation in the family. Nataka ujue ya kwamba kuna misingi mara mbili. Kuna misingi nzuri na kuna msingi mbaya. Na kuna msingi mbaya. Na hizi zote ziko katika dunia. Hizi misingi ziko pale na zinafanya kazi. Zinafanya kazi. Na utakuta kuna familia ambayo iko na msingi mzuri na kuna familia ambayo iliinuliwa katika msingi mbaya. Na unakuta hiyo msingi imekuwa pale kutoka enzi za mababu, iko pale. Hakuna kitu strong kama misingi ya familia. That's why ukiona shida yote katika familia, lazima kwanza ujue ni nini inasababisha hii shida ipatikane kwa familia. Na before ujue, lazima kwanza ujue ni msingi gani ambayo iko pale kwa familia yenu. Kila familia imesimama juu ya misingi. Kuna kitu inaweza inuka bila msingi. Maana katika hii maisha utaishi maisha ya level yenye unataka kulingana na msingi ambao wewe umejiweka. Kwa hivyo nataka ujue na uwe makini sana ya kwamba hawezi pata kitu kizuri na ili hali umesimama ama umejengewa msingi mbaya. Na hiyo ndio changamoto watu wengi wanapitia. Unakuta umetoka katika familia ambaye iliinuliwa katika misingi ya uchawi na katika misingi ya kuabudu sanamu. Unakuta hiyo msingi ya giza ndio ina control familia. Na hiyo msingi ndiyo ilikuwa inafanya kazi enzi zile za mababu. Lakini kuna changamoto katika kumaintain msingi. Kuna changamoto sana. Maisha ambaye kila mmoja anaishi inategemea na msingi ambaye wewe uliwekwa, ama ile msingi ambaye Ambayo umelelewa nayo, na ile msingi ambayo uko nayo. Kuna wengi wanataka kufaulu, lakini hamjawahi vunja ile misingi mbaya ambayo iko pale kwa familia. Kuna wengi mnataka kuinuka, unataka uone mema katika maisha yako, lakini bado hata wengine bado hujaweza kujua ni misingi gani iko pale kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni jambo ambaye waamini wanafaa kuwa makini sana. Wewe ambao unasema umeokoka, wewe ambao unasema umeokoka, unafanya kazi, ndio Yesu anaweza, sikatai. Ndio wokovu uko nayo, sikatai. Lakini kuna vitu huwezi ona katika maisha yako mpaka uende mpaka familia uangalie, uangalie, uangalie nini nitafanya, uangalie nini kinasababisha hii hali ambayo watu wanapitia pale kwa familia. Na msingi inaweza ikanena kwa mamiaka na mamiaka. Nisikize, nataka ujue nini wewe unapigana nayo. Hizo madhabahu unasema unavunja, unavunja, unavunja kila wakati, eh? Eh? That's why vile umeamua na hiyo vita ya kuvunja madhabahu lazima uichukulie ikiwa serious na make sure uko katika warfare kila wakati kushughulikia hizo misingi kuvunja day by day. That's why unakuta kila wakati, yani every service apostle anavunja, apostle anavunja kila wakati. Sababu gani? Mi najua zile vita napigana nayo, wende ikawa hata saa hii sijafika mahali, sijafika mahali. Kuna familia nyingi tumetoka mahali ambapo kila kona familia ni chafu chafu, misingi ni mbovu, ni mbovu. Unapoona kuna ulevi kwa familia, jua kuna msingi ambayo imesababisha hiyo ulevi pale kwa familia. Unapoona talaka pale kwa familia, kuna kitu imesababisha. Hakuna shida ambayo inaweza ingia kwa familia peke yake, nategemea na msingi. Kuna msingi maybe ilitengenezwa na wazazi pasipo wao kujua, na hiyo msingi ikaanza kugeuka na kunyonya damu ya watu na kunyonya maisha ya watu pale kwa familia. Kuinua misingi ni rahisi, kuinua madhabahu ya aina yote kwa familia na kwa maisha yako ni rahisi, lakini kuvunja hiyo madhabahu baadaye inakuanga si kitu rahisi. Mtu anaweza enda mahali uchukue miungu ulete ufungie kwa nyumba. That's why wewe mwamini unapoingia kwa nyumba yote, make sure wewe ni mtu wa maombi, uombe deep sana, sababu watu wengi siku hizi wako connected na miungu, wengi siku hizi wako connected na miungu, hata waamini wanaosema wanaenda kanisani. Usiona mtu ako na Biblia kubwa ukaanza kuamini useme this one is a genuine Christian. No. Hata kuna waamini ambaye hawajatoa miungu kwa manyumba zao, kuna miungu wamechimbia mahali, lakini imekuwa changamoto sasa kutoa hizo miungu, na hivyo ndio ilifanyika pale kwa wazazi wetu pale kitambo. Si makosa ya wazazi wetu. Kuna wengine hawakufikiwa na hii ujumbe ya wokovu, kuna wengine hawakukuwa tayari kuokoka. Sasa wewe umetoka mahali pale, umeokoka leo hii, umeokoka leo hii.
Umeokoka, umeinuka, unasema Yesu ni Bwana. So ndio wewe uweze kuona matunda katika maisha yako, uanze kuishi maisha ambayo ulipangiwa na Mungu. Ninaposema hivyo, namaanisha kwamba kuna watu wengi wanaishi maisha ambayo si yao, maisha ambayo si yao.